Ndakaini, eneo bunge la Gatanga, Murang'a, wameachwa vinywa wazi baada ya mwanaume mmoja anayetambulika kama Isaac Waweru kumvamia kwa panga na kumuua mke wa ndugu yake. Hata hivyo, amemwacha nduguye na majeraha mabaya ya panga na anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Thika Level 4. Kulingana na jamaa na wanakijiji ambao walishuhudia kisa hicho, ni kwamba Waweru aliteremka ng'ambo ya shamba ambapo kuna miti iliyokuwa inakatwa katika shamba lao na ndipo akaanza kuvamia moja ya wafanyikazi.
Kila mtu kwa area hii, watu wote walilala nje, hakuna mtu anaongea sababu ya iye kitendo imefanyika, na kile tu kinatuumiza sana ni sababu si mtu wa nje. Hii jambo lilifanyika kwa nyumba ndani.
Tumekaa na hao watu kwa muda mrefu sana. Na sijaiona wakiwa na vita kama hiyo. Sijui ni kitu gani ilimshika akafanya hiyo akatenda hiyo kitendo. Sasa ningetaka serikali iingilie kati, haki hiyo mtu atafutwe ili haki ya hao watu wawili ionekane. Juu ni vibaya sana. Ameacha watoto wawili wadogo, wote walikuwa wamemwangalia. Na ni kitu baya sana.